Speak. The project of solarization at Baricho is ongoing as we speak. It is ongoing and we expect in the next 3 to 4 months that project iwe imekamilika na tuwe sasa maji yanaweza kupampiwa kwa solar, because Magarini, kwa sababu Magarini unajua kuna sehemu ya visima ambayo sisi tuna control, sisi kama sisi hatuna share kubwa ya mambo mengi. I think that those are details I don't want to go into, but the fact is Magarini tuna pump maji na solar, and that's why tumeona kwamba it is possible pia huku ku nini. So hii project ya solarization inaendelea na imekuwa imesimamiwa na watu wa Coast Water.
Mwisho kabisa mheshimiwa, nilikuwa bado maswali ndio? Okay, sawa. Mheshimiwa, nilikuwa nakuuliza kitu. Kuna stima ya ambayo ile tumeweka mambo ya token, sio? Token, sio? Ile ya zamani hakuna hiyo token, sio? Sasa hii kuna hii maji ya token bado, sio? Imekuja maji ya token, ndivyo kama sivyo? Sasa nakuuliza, haya madeni yalikuja kwa sababu watu walikuwa wanalipa mwisho wa mwezi, si ndio? Lakini kwa mfano hii token, kwa mfano ndio imeshika kasi, maji yakikatika ni ulipe, si ndio? Kama vile stima vile token ikatika ulipe, ndivyo sivyo? Kwa nini usichukue ule mfumo wa token mkautumia ili maji yakikatika iwe imesha pale pale paka ulipe, ili sasa msisumbuane na watu wa sijui mawasco sijui nini wa stima wala nini. Unasemaje wewe? Mwisho kabisa, ngoja kwanza, tulia tulia. Na zile pipelines ambazo zimeingia huko, kuna nyingine zimeingia chini na nyingine bado zimepanda juu na nyingine bado ni nyingi sana zile pipelines ambazo zimechanganywa. Kwa nini tusiongee sisi kama wakazi wa Kilifi, hata watu Mombasa, Kwale, nini bado watumia maji Baricho? Bado nifusikala herea vijama tukamanya sino kuna Baricho ndo muhimu wako kukalake tukimenga ili vikara tukamakini takarota vyama zinoni kwa sababu vyama ni ganze ganze kote baba zangu apili kabisa sisi vikara sio reka za Kilifi kitoto kuna malakisu hii Baricho Kilifi ke Mombasa, hii Baricho Kilifi ke pale vikara nini haraka za Kilifi na muhoa bado ni sino fusumire nguvu za kwetu na rasilimali za kwetu tukatengeza utu ili hapa kwetu masipate na maji mambo ya maji.
Na muuliza swali na ninachopunguza jazba. Najua hizi maswali zako umeuliza na waweza kujibiwa. Haya, number one. I think umeuliza swali la kwanza kwa umeuliza mambo na token, mambo ya token. Acha nikujibu namna hii. Madeni yamekuwa. I think you have tried, umezunguka kwingi lakini nimekuelewa swali lako ni. Maana umezunguka ukaenda huku no, lakini the issue is the issue of the token and how successful Kenya Power imekuwa, kwa sababu vile wanaweza kukatia kama wewe haujanini. So it's like you wanted this process iwe hawa watu wa maji nao wako hivi. Si ni kweli? Jibu ambalo naweza kupatia, it is very impossible. Kenya nzima tunapozungumza, Kenya nzima, even Nyeri which is doing better, lakini hakuja kuwa na mahali ambapo kampuni za maji out of the 47 counties ambayo imekuwa successful na maswala ya digital ambayo maji tulikuwa tunaweza kutumia ile token. It was given a trial here in Watamu. Nyinyi wakazi wa Watamu mnajua. Mimi nilifanya kuisikia, sikujua, lakini nimeenda kujua kwa sababu nilikuwa niko pale kazini. It failed. Na unajua kila mahali kuna gravity yake. Unajua shida ni kwamba gravity ziko tofauti. Nitapatia tu mfano ambao siwezi kusema ulikuwa ni mfano mzuri sana kwa kupatia, lakini nitapatia. Hapa kwetu maji kama saa hii kuna maeneo ambayo unajua tunaweza kuwa tuna shida ya maji hapa. But unajua we are disadvantaged, maanake watu wana alternative source of water. That is what I want to tell you. Like anaweza chimba, nitakupatia mfano tu wa maeneo kama Taveta. Sijui kama napeana mfano kwa mzuri kwa sababu najua kuna sheria nyingi, lakini watu wako na visima wanatoa maji ya baridi. Unaelewa? Huku kwetu hatuwezi kwa sababu maeneo mengi ni maji ya chumvi. So unaona kwa disadvantage. So sisi tunategemea maji ambayo yanatoka pale Baricho. Unajua yale maji yanakuja Baricho si maji hata yanajitengeneza yenyewe. Kuna vile Ule mto una flow maji kutoka sehemu zingine ambayo inajaza pale. Ndio kama unanielewa. Sasa ninakupatia jibu ambao pengine these are very technical matters ambao mimi si technician. Unanielewa? Lakini ukweli ni kwamba mambo ya digital is something ambayo governor mwenyewe amepigania pakubwa sana. Anataka tuende digital, lakini hatuwezi kubahatisha. Ni lazima tuone kampuni ambayo imekuwa successful na tuweze kufanya benchmarking na tuone kitu ambacho tunaweza kufanya na kitu cha uhakika. Otherwise unaweza jaribu kitu ambacho unaona kabisa hiki ni kigumu, ni rasilimali utakuwa unapoteza wananchi. Because those projects si projects za shilingi 10, za shilingi 3, ni projects za pesa mingi. So right now hatujapata kampuni ambayo iko kama inafanana na kampuni yetu katika operations zake, gravity, vitu kama hizo, ndio tuseme sasa we can pick and copy from there. Otherwise tunasikia hizi story sehemu za uzunguni, tunasikia sijui, na si sehemu yote, ni baadhi ya sehemu. That means ni vitu ambavyo bado vinafanywa trials. There's a lot of trials. Lakini ingelikuwa hiyo ndio inawezekana na hiyo iko sawa, tungeweza kusaidika. Right now we have so many meters hapa sasa hivi zimeleta shida, hazioperate mpaka imebidi zimegeuzwa zipelekwa manual. Hizo vitu ambazo ziko sahihi, zile ambazo tulikuwa tunafanya trial pale, tumeenda manual. Imagine we tried around 600 meters and this time you have to change, you go manual. How much money has been wasted there? Kwa hivyo maneno yanakuwa kama hiyo. Nafikiri nimekujibu.
Mheshimiwa, mimi na swali kutokana na majibu yako. Umesema kwamba so far kuna hiyo mita hazipatikani, na ukasema kwamba unajua baadhi ya watu ama kuna venye wanaweza ongea na customers wakafanya connection wao kwa wao. Sasa as a board ama board member wa MOWASCO, what have you done to curb this illegal connection? Kwa sababu illegal connection ina lead kwa meter theft. So far tumekuwa na hiyo meter theft sana hapa katikati. So inamaanisha kama kule hakuna mita, lakini mtu anaweza ongea na mtu fulani wa MOWASCO na akapewa mita, inatoka wapi? As a board, what?
Umesema unaniuliza swali out of my speech or rather my nini, but I've seen you have even created more question out of what you are supposed to ask. And siko baya. Labda nikujibu hii moja alafu nikuulize mahali na si lazima ujibu. Katika swala la uwizi ambao unaendelea ama straight on the issue of illegal connections, haya ni masuala ambayo yanahandoliwa na management. Nimekuambia mimi I'm just a director. I don't sit in the management. But managers wana handle na kuna details. By the way, those reports zikiwa discussed pia kuna vile zinaletwa kwa board. So tukiingia pale, hizi cases zilikuwa hatuzioni kwa meza yetu, lakini sisi ilibidi tubuni mbinu za kuhakikisha kwamba hizi cases zinaletwa kwa meza. I can tell you sasa tunapozungumza, and I don't want to mention names, kuna baadhi ya watu ambao sasa hivi wamepewa barua ya kufutwa kazi. We have around 15 cases, and those 15 cases kila mtu anapata penalty yake kulingana na weight ya makosa yake. So kuna watu ambao hawawezi kujitetea kwa makosa yao, they are very gross misconduct. Hatuna issue isipokuwa ni waachane na kampuni hiyo, hao wapo. Na hiyo ripoti nikikwambia hata hatujamaliza hata wiki tulikalia tu wiki kuhusu hiyo ripoti. Na kuna wale ambao itabidi wa suspended mishahara and all those things. Kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo nimesema I don't want to get to the details. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kuambia, kuna mahali pia sisi wananchi tunafaa tusaidiane. Hii rasilimali ni yetu sisi. Wewe ukiona mfanyaji kazi amekuja pale wa kampuni na ana collude, eh? Kwa nini wewe usikuwe whistleblower? Wewe unamwelcome, anaendelea na matatizo, na mwisho wa kwisha lile tatizo linakuja kuwa ni tatizo la nini? La sehemu nzima. Najua ni kama vile tu umekataa kuchapa mtoto wako kwa kuwa anafanya makosa.
But utovu wa nidhamu wake hautautatiza wewe peke yake, utakuja kutatiza jamii nzima. No. So tuwe open, vitu zingine tuongee na tuambie wao watu, haiwezekani. Na sometimes kama mimi unajua ni director na wewe unajua mfanyikazi ambaye anafanya jambo ambalo haliko sawa. Ha? Kwa nini hata wakati mwingine usiniambie, "Ah, Hamza, hapa kuna ka information kako hivi nini?" But I can tell you for a fact people hawataki kupeana information, na sitalaumu mtu wa chini. Mimi nishakaa meza moja na mtu wa ngazi ya juu ambaye ana offer security, unanielewa? Mpaka tunaongea na yeye akiwa nikiongea mambo ya matatizo mengine. But I can tell you Kilifi is in a shit. Kimawasco is not like Mawasco. Kule hali ni ngumu zaidi, na sisi kama hatutajikaza kamba, hao walianza mahali ambapo ni kama hapa ile tatizo. So pia sisi tutafikia mahali tatizo letu liwe kama hao. So tuzibe ufa kabla hatujatumia nguvu nyingi kujenga ukuta.
Mimi niulize ndugu yangu hapa, mheshimiwa mwenzangu Kandururu, mwanzo wa pesa, amesema ingekuwa vizuri sana kama ile bili ama lile deni ambalo linadaiwa na Kimawasco wanadai, ni Mawasco ama ni Kimawasco? Ni Mawasco. Angalau Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, mheshimiwa, aweze kulifutilia mbali, na mimi naungana na wewe moja kwa moja 100%. Lakini vile vile nauliza nyinyi kama board member, mshawahi chukua hatua aidha kuandika barua? Ni tatizo kubwa. Hilo ni swali la kwanza. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, watu wanakatiwa baada ya karibu miezi 3 ama miezi 4, mtu hajalipa bili, na wengine kuna watu ambao hawajui information nyingi kuhusiana na masuala ya maji. Nyinyi kama department ama parastatal, mshawahi kufanya angalau sensitization za watu ili kujaribu kuwaelimisha umuhimu wa maji ama umuhimu wa hizi bidhaa ambazo mna ama hizi services ambazo mna offer, ili kwamba wawe na information? Kwa mfano, saa hii tunavyosema watu wanalaumu viongozi kama gavana, wabunge wanawalaumu, na mnajua wazi kwamba zile departments ziko independent. Cha pili, viongozi wengine hawahusiki kabisa, yani hawana kitu cha kuchangia kwenye masuala kama haya. Nyinyi kama watu wa maji, mshawahi kujaribu kutengeneza mikutano ya kuhamasisha jamii ili watu angalau wajue kwamba jambo fulani hufanywa hivi na jambo fulani hufanywa hivi, especially hata kwa wale wateja wenu wa maji?
Haya, wacha nikujibu ya mwisho na tuendelee kwanza. Matatizo ya public awareness, I can say it is a challenge. It's a challenge. Mambo mengi ambayo yanatakana yafanywe, si upande wa maji peke yake. Ni lazima kuwe na public participation, watu waweze kuhusishwa na watu waweze kufanya maamuzi. This one, brother Mumba, I can tell you, not only the Mawasco, and I'm not taking it as a upande wa kukimbilia, but me I like to give answers as they are. Watu kama, I mean all those areas, they are very great areas, ni maeneo muhimu sana, and we have failed on those one. Me I can say, because I can remember public participation ama hiyo mambo ya awareness nyingi ambazo zinafanywa, utapata zinafanywa katika hizi tauni kubwa kubwa. Unaona? Tauni kubwa kubwa kule kwa wale mahoteli ambao unajua wazungu ndio wateja wakubwa, lakini ukweli wa mambo watu wanafaa waende kule chini kwa mama mboga aweze kuelewa. Kuna mwingine hata kufikia saa hii ni vizuri mtu ajue, hata ninapofanya vandalism nivunje mahali na nini, je, penalty yake ni ya kiasi gani? Mtu anafaa kujua. Ha? Saa hii wewe kwa sababu unaenda kanisani na unaogopa kufanya madhambi, maanake unajua hili dhambi nilifanya mimi nitachomwa, si kweli? Unaona, mwingine hajui kuchomwa. Eh? Hajui kama kuna kuchomwa. Kwa hivyo yeye, kuna mwingine akifanya makosa anaona, "Ah, Mungu nimekukosea," si ni kweli?
Kuna mwingine anasema, "Ah, hii ni kitu ambayo si poa, najua nimefanya si poa." Wewe, yani kuna vile ambavyo tuna address our issues. So ni muhimu mtu apewe knowledge. I agree with you, my brother. That area I think we are not doing good. And I can take it 100%. And I think it's a challenge that we need to do.